Yanga katika mechi ambazo watakuwa against TP Mazembe, naweza nikasema kwa upande wa Yanga nawapa 50-50. Either Yanga ashinde au Yanga atoe draw. Sidhani kama kuna mechi yoyote katika hizo mbili ambazo Yanga anaweza akapoteza, unless otherwise uzembe wa kibinadamu utokee, lakini mimi na imani Yanga ana advantage ya kushinda au kutoa draw mechi za na dhidi ya TP Mazembe.
Bwana Mwalimu, ukiachana na hilo la Simba, draw imefanyika ya klabu bingwa kuanzia shirikisho na CAF Champions League ambayo ni kubwa huko ni shirikisho na huko kubwa napo imekuwa hivyo hivyo, lakini watu mtaani wamekuwa wakisema kwamba ngoja inyeshe tuone panapovuja. Young Africans kwenye Group D yupo na TP Mazembe na Real Bamako na anarudi tena Tunisia kwenda kukutana na wakali wale wa Tunisia wa mtaani. Unahisi Young Africans ana kipi cha kutuonesha kwenye ile group?
Kwanza kabisa nikianza na grupu la Yanga kwenye upande wa shirikisho, Yanga naweza nikasema ana bahati kwa sababu amepangiwa yupo kwenye ana timu ambazo ni average. Timu pale yenye jina kubwa ni TP Mazembe. Na TP Mazembe tunaweza tukasema kwamba kwa kipindi cha miaka hivi karibuni imedrop hasa katika ule ubora wake. Ndio maana unaona TP Mazembe alikuwa kwenye klabu bingwa, ameshindwa kuqualify, amekuja kutolewa na timu ambayo ni ngeni kabisa, Vipers ya Uganda. Mwisho wa siku ameangukia kwenye shirikisho. Lakini hata kwenye shirikisho na imani bado ni jina ndo linaonekana kubwa, lakini timu kama timu ni timu ya kawaida, kwa sababu ni timu ambayo imekuja kuwachukua wachezaji, miongoni mwao walikuwa hapa hapa Tanzania wakichezea Yanga kama Mukoko Tonombe, wamekuja kumchukua yule nani yule striker yule walikuja acha Mkoko, kuna mchezaji mwingine wamemchukua kutoka Yanga na ambao alikuwa Yanga kwa mkopo akamrudisha kwao.
Kwa mkopo?
Kwa hiyo unaona ni wachezaji wa kawaida ambao pengine kwenye klabu ya Yanga pia naweza kusema hawakuwa regular starter kwenye kila mchezo. Ni wachezaji wa kawaida, lakini kwa TP Mazembe imeonekana kwamba ni wachezaji ambao wanaweza kaisaidia timu. Kwa hiyo ni timu ambayo ni ya kawaida, siwezi kusema kwamba ni timu tishio sana. Alafu kizingatia kwamba timu ya TP Mazembe ina wakongomani wengi, hali kadhalika wachezaji wa Yanga asilimia kubwa nao ni wakongomani. Kwa hiyo ni timu ambayo haiwezi kuitisha Yanga. Hali kadhalika ukiangalia hao wale wa Tunisia, ni timu ya mtaani, ni timu ya kawaida, ni jina geni, sio timu tishio vile vile. Yanga au ukija wale Real Bamako ni timu ya kawaida pia Bamako, japokuwa Real Bamako ndio kitovu cha uzalishaji wa wachezaji wanaokwenda kuuzwa nje wa nchi ya Mali. Wanacheza sana zaidi, wanatokea pale. Ni timu ambayo imekuwa ikifanya collection ya wachezaji bora wenye vipaji na kwenda kuwauza nje. Target yao kubwa ni kuuza wachezaji nje. Kwa hiyo na imani Yanga akizichanga karata zake vizuri, ana nafasi ya kuvuka hatua ya robo finali bila shida.
Kama TP Mazembe atawahi kukutana na Yanga, unahisi Yanga atapata nafasi gani au atakuwa imara kiasi gani? Kwa sababu ukiangalia ya kikosi cha Young Africans kinachagizwa na wachezaji wengi kutokea Kongo, lakini wale wale wachezaji ambao wako Kongo ambao wako TP Mazembe ndo wachezaji wenye philosophy ile ile ya wachezaji wa Kongo ambao wako Yanga.
Mimi
Hii bato iko vipi?
kwa kifupi ni kwamba mimi na imani Yanga katika mechi ambazo watakuwa against TP Mazembe, naweza nikasema kwa upande wa Yanga nawapa 50-50. Either Yanga ashinde au Yanga atoe draw. Sidhani kama kuna mechi yoyote katika hizo mbili ambazo Yanga anaweza akapoteza, unless otherwise uzembe wa kibinadamu utokee, lakini mimi na imani Yanga ana advantage ya kushinda au kutoa draw mechi za na dhidi ya TP Mazembe.
Bwana, kwa pacha yake sasa Simba Sports Club, licha ya yote ambayo umesema uchaguzi, kunyang'anywa basi nini, lakini kwenye CAF Champions League wao wako na Raja Casablanca, wako na Horoya, alafu pia wako na Vipers. Hii Vipers ni kutoka Uganda na ni moja katika timu ambazo ziko katika ukanda wetu, na ni timu mbili tu ukiangalia sasa hivi ni Simba na Yanga, ni Simba na Vipers ambazo zimefika katika hatua hiyo. Unaona philosophy na hali ya hewa zikikutana timu hizi, unaona changamoto itakuwa kiasi gani? Maana ukiangalia Simba yuko katika level yake, lakini Vipers naye ameweza kuona mwezi, yani kwamba this time kwamba ana kitu cha kutuonesha. Unaona ni mechi aina gani?
Swali zuri sana. Ni swali ambalo nilikuwa natarajia nilikuwa natamani hili swali ningeulizwa miaka minne nyuma.
Ningeweza, yani nilitamani ningekutana na swali kama hili. Kwanza kabisa mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Klabu ya Simba pamoja na mafanikio yake yote ilikuwa haikutani na timu za Uganda. Mimi nikwambie kitu kimoja. Tanzania klabu yoyote iwe kimataifa, timu ya taifa au vilabu, sisi wa Tanzania hatuziwezi timu za Uganda. Ya Simba inakutana na Vipers ya Uganda. Vipers ni wageni kwenye michuano. Ya Simba ni mzoefu, lakini mimi nakuhakikishia Simba atapata wakati mgumu sana kwa Vipers. Atapata wakati mgumu sana. Na imani Simba philosophy yake uwanja wa taifa kwamba hatoki mtu. Lakini na imani Vipers atakapokuja taifa, sidhani kama Simba anaweza akavuna pointi 3 kwa Vipers. Ni kundi ambalo naweza nikasema kwa upande wa Simba ni gumu sana. Kwa sababu kwanza lile kundi la Simba, Raja Casablanca kwenye CAF ranking wako juu ya Simba. Horoya ya Guinea iko juu kwenye CAF ranking dhidi ya Simba. Hawa Vipers ndio wako chini ya Simba, lakini Vipers kwa uwezo wa Simba against Vipers, mimi kwa maono yangu Vipers wana uwezo mkubwa, wana timu ambayo ni very strong kulinganisha na Simba. Simba anahitajika kustruggle kwa hali na mali kuhakikisha anapata nafasi mbili za juu ili kuweza kuqualify. Kinyume na hapo, kwa klabu ya Simba jinsi ilivyo, ina wakati mgumu sana.
Kwa kuangalia kwa kikosi cha Vipers au asili ya wachezaji wa kutokea Uganda, huwa ni wachezaji ambao wanapenda kutumia manguvu sana, lakini ukimwangalia Simba, yeye amezoea kucheza ile soft ball kwa kufungua open spaces, kutafuta chance na kumfunga mtu kwa kutumia wide range. Lakini ukimwangalia Vipers, yeye ni mtu ambaye yuko tactic kwamba kuanzia kwenye kukaba kwake anaanza kukaba juu na wachezaji wake wote pulling iko juu. Unaona lakini ukiachana hiyo, moja ya kitu ambacho leo nimekiona ni kwamba kocha wa Vipers naye amesema kwamba ni vizuri pia kukutana na Simba, anakubali uwezo wake, lakini ameongea tena hicho hicho kwamba sisi wachezaji wetu ni wana nguvu, they have power, lakini Simba ni they have wana kila kitu, they have space, they can create chance, lakini njia pekee ya kuiwin Simba ni kutumia nguvu. Unaona hilo ni sawa alichokisema?
Yuko sahihi kabisa. Na moja ya tahadhari amesema sisi tunawaheshimu Simba na nilikuwa natamani kukutana na Simba lakini pia wasitudharau. Ametoa tahadhari hiyo, na mimi ni kama nilivyokwisha kusema awali kwamba Simba hawakuwahi katika awamu zao walizotamba kukutana na timu ya Uganda. Ni mara yao ya kwanza wanakutana na timu ya Uganda. Mimi niamini maneno yangu haya na ninaomba maneno haya yaweke kwenye kumbukumbu. Februari sio mbali, Simba atapata wakati mgumu sana kwa Vipers. Yaani nalisema hilo wazi bila kuficha na nina uhakika ninachokiongea. Simba kwa Vipers atakuwa na wakati mgumu sana. Timu za Uganda ni timu ngumu sana, zinacheza, ziko very powerful kama alivyosema kocha. Hata Vipers wenyewe tumewaona wamekuja kucheza mechi ya majaribio na Yanga. Yanga alifungwa goli 2-0 hapa. Na uliona the way walivyocheza. Wamekwenda kucheza na TP Mazembe mechi mbili zote. TP Mazembe pamoja na kuwa ni mzoefu katika mashindano, lakini alishindwa kupata goli lolote. TP Mazembe alihangaika lakini hakufanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani hawa jamaa walivyo. Ni timu ambayo ni very strong. Wako very strong kwa kweli. Lazima nikubali kwamba Vipers ni zaidi ya Simba. Kwa hiyo Simba wajipange kweli kweli.
Vipi kwa Raja Casablanca na Horoya ya Guinea?
Zote hizo ni timu ngumu na ni timu ambazo Simba anatakiwa ajiandae kweli kweli. Raja Casablanca kama unavyoelewa, Morocco nafikiri wameprove kila kitu. Morocco kila kitu, timu za Morocco mpaka timu ya taifa nafikiri mwenyewe unaona kwenye kombe la dunia. Ni timu ambayo mpaka dakika hii mtu anaweza kuambia inaweza akachukua hata ubingwa. Hali kadhalika vilabu, umeona Champions League, kwenye African Champions League bingwa anatoka Morocco. Confederation bingwa anatoka Morocco. Kwa hiyo ni vilabu ambavyo vimejizatiti sana, viko vizuri sana. Kwa hiyo tutegemee lolote kutoka kwa timu ya Raja Casablanca. Simba wajiandae vizuri kwenye michuano hii, wana kundi gumu sana.
Licha ya makundi yote mawili Simba na Yanga wameingia katika kuwakilisha taifa, lakini mmoja wa wadau ambao walikuwa wakipendekeza, Masau Bwire naye amesema kwamba ili hizi timu zetu ambazo zinatuwakilisha ziweze kufanikiwa vizuri, tunahitaji kuzipa company. Je, unaona kuna kitu kinaweza kufanyika kuzipa kipaumbele hizi timu, kuachia ile uhasama wa klabu ya Simba na Yanga kwamba kwa mashabiki?
Of course hilo ni njia pekee ya kuweza kuhakikisha timu zetu zinatuvusha, kwa sababu tumekuwa tukiheshimika sasa hivi kutokana na vilabu vinavyofanya vizuri, ukiondoa timu ya taifa. Kwa hiyo Simba na Yanga tukiwa pamoja tukapeana support, kila mmoja anapocheza nyumbani, uwe mshabiki wa Simba uwe mshabiki wa Yanga, ukaenda uwanjani kuisupport timu ya nyumbani, nafikiri itakuwa ni dhana nzuri ya kuweza kutusaidia kuvuka. Kama kila timu itautumia uwanja wa nyumbani kama home advantage, kuhakikisha kwamba kila point, kila mgeni anayekuja hapa awe wa Simba awe wa Yanga na drop point hapa, basi itatusaidia timu zetu kuvuka na kwenda mbele, na hiyo itakuwa ni jambo jema sana nafikiri.
Unaona kuna nafasi ya mastraika wawili wa Simba na Yanga, ukianza na Mayele alafu pia ukarudi kwa Simba Phiri, huyu Moses Phiri. Unaona kuna nafasi yao ya kutengeneza rekodi mpya katika klabu nani katika mashindano haya?
Of course, kwa sababu ndio wakati wenyewe striker unatakiwa ufunge. Kwa hiyo ni unawafunga wakati gani? Unawafunga dhidi ya mechi zinazokuwa mbele yako. Hizi ni mechi ambazo ziko mbele yao, hizi ni mechi ambazo zinahitaji qualify. Nani anatakiwa kuiwezesha timu kuqualify? Ni forward pamoja na timu nzima. Kwa hiyo ni wakati wao maforward kuonyesha hilo na kuprove hilo. Wamesajiliwa ili kuipa timu ushindi. Wanatakiwa wafanye na waonyeshe kwamba wanaweza na wascore magoli ili timu zao zipate kuqualify mbele.
Bwana Mwalimu, kwa kutamatisha kabisa sasa, neno la mwisho kwa uongozi, kwa sababu hizi timu zinabidi zipewe support pia na uongozi. Unaona uongozi unabidi uweke kitu chochote kwa ajili ya timu hizi?
Yeah, of course. Hasa upande wa Simba naweza kusema kwa sababu Simba wanapitia kwenye mchakato wa uchaguzi, na ukiangalia hii michuano inaanza Februari, kuna gap kidogo hapa. Kinachotakiwa ni kwamba Simba wafanye uchaguzi wao kwa amani, lakini wakati huo huo wakiwa wanapitia kwenye changamoto ya uchaguzi waliseti jambo la michuano hii. Yaani kuwe na kamati maalum ambayo haitajihusisha na mambo mengine zaidi ya kuandaa timu, kutoa facilities zote kwa timu, kuhakikisha timu inaendelea na maandalizi yake ya chini kwa chini. Februari haiko mbali, ili mwisho wa siku muda ukifika timu iwe iko imara. Upande wa Yanga hali kadhalika. Yanga sidhani kama wana shida yoyote zaidi ya kuiseti timu na kuiandaa timu, kwa sababu Yanga ni wageni kwenye michuano. Kwa hiyo wanatakiwa wajipange kweli kweli, wafanye maandalizi ya kutosha. Kila mechi inapokuja mbele yao iwe ni fainali. Hii michuano haitakiwi upoteze mechi. Ukienda nyumbani, ukiwa nyumbani unatakiwa uchukue pointi 3. Unapokwenda nje uhakikishe una pointi 1. Yaani uhakikishe kwanza unailinda pointi 1. Ukishindwa kupata 3 basi at least upate pointi 1. Ndio mbinu pekee ya kuweza kuhakikisha una qualify mbele.
Bwana Mwalimu, shukrani sana kwa muda wako.
Nashukuru sana, nawe kazi njema sana.
Asante.
Ndio bwana.